Nashukuru Mwenyezi Mungu pia siku nyingi hatuongee, lakini Mwenyezi Mungu anatuwezesha kwamba tuongee mchana leo. Nashukuru sana mimi Profete Joel nabii wa Mungu. Napenda nizungumuze nawe pia dunia yote mzima popote huko. Tazungumuza Swahili ya Kongo, naelewa sana, lakini tutasikilizana. Kila mtu yote mahali hapo yote iko abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Atuombe. Baba wenye uwezo, hakuna Mungu mwingine bila wewe Shaddai. Naombea watu wote wa East Africa wabarikiwe, kila mtu yuko na shida uiondoe, apewe baraka na jibu kutoka ufalme wa mbinguni. Naomba wagonjwa wapone, wakosefu wapate maisha nzuri. Kila mtu yote mahali popote iko abarikiwe na wenye uwezo na Mwenyezi Mungu, kwamba wewe unaweza yote, bariki watu yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sasa tunaongea kwa hali watu wote yuko na mashida fulani fulani. Mimi nabii nimeombea watu wengi sana. Ninaambia watu mimi msiendelee na kufanya kwenda kwa wachawi wao warozi wao wasema kama waganga wa kienyeji chenye hawana nguvu, hawana uwezo, na kuomba kwamba mahali popote upo East Africa, Afrika, Marekani, au ubarikiwe kwa jina la Yesu. Uko na shida, kila shida, maisha imekuwa maisha mabaya, biashara haiende, bibi hamsikilizane na bibi yako, lakini nakwambia mimi nabii wa Mungu niko hapa. Wewe piga simu, ongee na mimi, tuombe mimi na wewe. Mwenyezi Mungu yuko na uwezo, nimwombea watu wengi wamebarikiwa sana. Wewe uko na shida fulani, mimi biashara haitembee, mimi maisha nyumbani maisha mabaya, mimi kazini watu wamekataa sana wanipende, lakini nakwambia kwamba mimi nabii wa Mungu niko hapa, niko tayari kuombana na wewe kila shida yote uko nayo, Mwenyezi Mungu atatatua. Mimi nimeona mkono wa Mungu. Siku moja ni mtu mmoja alipigia simu akaniambia, nabii wa Mungu, akasema nakusikia, akasema mimi niko na shida fulani, watu wamenichukia sana. Nikamwambia wewe usiogope, umefika kwa ushindi, utashinda, kwamba mwenyewe natumikiaka ni Mwenyezi Mungu, yuko na ushindi. Nataka nikwambie kwamba na wewe kila shida uko na yote, wewe tu piga simu, nabii ya Bwana nikuombee kwa bidii, utapona, magonjwa atapona, warozi wataenda kwa jina la Yesu. Wewe tumefanya business yako haitembei. No, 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 haitembei. Watu wachawi wamefunga baraka zako, wamefunga nyota yako. Narudisha nyota yako, narudisha nyota yako mimi nabii. Wewe tu ukisikiliza hii ujumbe, wewe piga simu tuongee mimi na wewe kwamba Mwenyezi Mungu yuko na uwezo. Nimeombea watu walikuwa wagonjwa makansa, wagonjwa magonjwa makubwa makubwa sana. Nikaomba Mungu atenda miujiza. Miujiza imetende, miujiza iko. Baba tenda miujiza. Saa imefika utendee kijana huyu. Atapiga simu umutendee miujiza. Watu wachawi wamefunga baraka zao, wachawi wamefunga business zao, lakini naongea na wewe mahali popote huko, wewe piga simu. Umefanya biashara iende, magonjwa na aina na aina, kila mara mara ile magonjwa itatoka. Wachawi, mimi nabii nakwambia kwamba kuna wakati mafikiri yako imeweza kuambia kwamba tafuta mganga wa kienyeji, lakini nakwambia ngoja kwanza, wewe piga simu tu, piga simu kwa ile shida uko nayo. Tuko na jibu mimi na Jezi, tuko na shida, tuko na jibu mimi na Mungu. Mungu anaweza yote. Anambia kwamba maisha ni vizuri, mahali nzuri. Mungu amesema kwamba mwende duniani mhubiri habari njema, watu waishi vizuri. Anasema kama wewe kuishi vibaya si kipao chako, kuishi vibaya si lagano lako. Mungu amesema lagano yako ni maisha mazuri.
Nakwambia kwamba mimi nabii wa Mungu niko hapa, kuja tu wetu, piga simu yangu tuzungumze, kwamba nimezungumza na watu wengi sana, watu wamepona maukimwi, wamepona wachawi wameroga, baraka zao zimefungwa. Mahali popote huko ukisikia hii lugha, kama usikia Swahili, niliongea Swahili ya Kongo, we piga tu simu tuzungumze, nizungumze nawe. Uko Kenya piga simu, uko Burundi piga simu, wetu kila kama uko na nguvu zimefunga baraka zako, hazimefunga ha? Mtu amekamata pesa hela, ameenda ananunua vitu, lakini mtu ameomba, wachawi wamefunga, bibi na bwana mnyumba ni nguvu kufu. Hapo niko, hapo nipo. Bibi yako akusikie, bibi yako akupita nyuma, bibi yako anafanya vitu ya usharati usharati na zini zini. Wewe tu uko na bibi mzuri mrembo, lakini wanaume wamembeba. Wewe tu piga simu, hapo nipo kwa hiyo kazi. Hiyo ndo kazi yangu hiyo. Mchawi mrozi amefunga vyako, nafungua, nafungua priteze gloria mashete kondereba sangoria mama mama, nafungua business yako, nafungua nyumbani, nyumba yako, nafungua ndoa yako, nafungua ule mchawi wewe amefunga wewe, mimi nipe kazi, nipe kazi mimi mchawi nimuoneshe upako, nimuoneshe upako kwa maombi. Wewe kama uko Marekani piga tu, nakwambia kitu nitafanya ile mchawi aondoke, huyo mchawi aende. Mchawi amesumbua maisha yako, lakini mimi niko kwa juu, mimi nabii wa Mungu nifanye kazi, ule mchawi atakoma. Nasikia kama sikia murindimuko, murindimuko puru, murindimuko wa uwezo wa Mungu. Nasikia maupako, ile krizi imekufumata, ukosefu, vitu vimefungwa fungwa. Nasikia murindimuko, murindimuko, nasikia upako, upako, mafuta itashuka. Naongea na wewe pia mahali popote uko, wewe tu piga simu, tazungumza. Mimi sina shida yoyote, mimi niko tayari kuongea na wewe, mimi niko tayari kuzungumza na wewe. Ile mambo itatokwa, itatoka ile mambo zote za kufunga baraka zako, auishi vizuri. Wale wale walishabarikiwa na Mungu, wale wale wamesoma vizuri, wamekula vizuri, wamevala vizuri, wale wale wamebarikiwa na Mungu. Sasa acha nizungumze na kidogo kwa hii mambo. Watu wengi mabaraka zako zao zimefungwa, baraka zao zimefungwa, mahali wametafuta biashara vitu vimefunga. Lakini nakwambia kwamba mimi nabii wa Mungu niko hapa, mimi nimefunuliwa, watu wengi wamepita mikononi mwangu, nimeombea watu wengi wengi sana, wengi sana. Hii mkono hii upako, kawaambia wewe fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii, hivi hivi, viko na biashara vizuri, hivi unajenga vyumba vizuri, wewe fanya hivi, piga simu tu, fanya hivi, fanya hivi, A A B C, watu wanaishi vizuri. Kwa hiyo upako niko nayo. Sasa nakwambia kwamba wewe uko tu mahali popote uko, usicheze na hii upako. Wewe ndo naambia wewe, ukisikia hii video, wewe ndo naambia wewe, naambia wewe, kisha fika tuongee hapo, utapata jibu kwa ile yote. Utena magonjwa, warozi, wachawi, vitu vimebeba pesa zako, vitu nyumbani, bibi hakusikie, vitu watu wanakuchukia, vitu vimekuwa vibaya sana. Hapo kazi iko, kazi iko hapo, ndo kazi hiyo, ndio upako, hiyo ndio uwezo. Mungu ipo hapo pote huko, nakwambia kwamba utashinda, utashinda. Pepi itashindwa, wachawi watashindwa, warozi watashindwa kwa jina la Baba wetu wa mbinguni. Wewe tu, hiyo ndo nakwambia kwamba mimi naitwa Prophet Joel na nabii wa Mungu, nabii wa Mungu. Hapo nipo, kwa hiyo kazi utanipa. Kama unapiga simu tazungumza vizuri, hapo utaona jibu ya maelezo yote umeniambia kwamba itoke hapo. Baba wenye uwezo Naombea kila mtu atapiga simu, atasikia hii maongezi na abarikiwe mahali popote ipo, apewe baraka kutoka ufalme wa mbinguni. Naombea watu wanagonjwa wa krizeri wote, vyote viondoke kwa jina la Yesu, amen. Barikiwe. Shalom, shalom, shalom.